Marko Jiopora. Huyo paka nishuhudia tukio mimi ndio linitokea mimi nyumbani hapo majira ya saa 1 asubuhi. Naona tarehe 27. Yule paka alikuja asubuhi, akaja nyumbani pale. Baada ya kuja hapo nyumbani nilikuwa ndani nimelala. Baada ya kuingia ndani mle nikasikia nje mtoto analia kwamba paka nimeumwa na paka. Baada ya kutoka pale akaja nalo mpaka ndani, yule mtoto amelishikilia limemuuma kwenye sehemu ya shafu. Kuona hivi na mimi nikajitahidi kuinyonga ile nani paka ikashindikana. Paka nikatumia kitu kikali yule paka kumchinja. Maana nitumia panga ili kusudi kuwasha, maana mimi nidhani kwamba hivi ameshikilia kwenye nini? Kwenye shingo.
Okay.
Ila baada ya kumkata hivyo ndio akatoa meno kwenye shafu. Singekuwa kuifanya hilo jambo, nadhani ningemwitia hata madhara mengi sana. Yule paka sasa kumchunguza vizuri, kwa nimchunguza, ila watu wengine walikuwa wanasema kwamba hivi yule paka labda ameshasizi akili. Unaona? Kwa jambo ambalo walisema kwa watu kwamba hivi yule labda kasisi, lakini kuna mjumbe mmoja alisema kwamba hivi mimi nimeshawahi kuona matukio mawili, sasa hivi ni la pili hili. Na mwanaume mwingine alitoka saa 12 kamdaka ile nani paka akaanza kusumbuka nayo. Na hii ni paka tu, sio msi nani kujifikiri labda kwamba hivi labda imetumwa au nini. Ni paka tu aliyeharibika akili.
Na huyo paka alijeruhi watu wangapi tofauti na huyu mtoto?
Yule paka alijeruhi watu watatu. Mmoja yule wa kwanza aliamka saa 11 alfajiri kuingia jikoni akaikuta imo ndani. Baada ya kutoka ile paka kutoka nje ikatoka kwenye kupshani ikamdaka. Unaona? Baada ya kutoka nayo kaanza kusumbuka nayo. Si mpaka yule alimgongaje kawa ametoka. Kwa amemshikia kwenye sehemu za mbavu. Unaona? Mpaka yule alikimbia ndo akaja maeneo yetu. Baada ya kuja kwenye maeneo yetu, jirani naye amekuja muda kama wa saa 12 akafika. Baada ya kufika akaiona pale nje, akasema kwamba kweli paka toka. Baada ya kufukuzia hivyo, ile paka ikamrudia kwenye miguu. Kumrudia hivyo kwenye miguu, ile paka akaanza kufukuzana naye. Kwa baadaye mke wake akamgongea kwamba nifungulie mlango, na akamfungulia akakimbilia ndani. Baada ya kukimbilia ndani akaenda kusimama kwenye mlango. Unaona? Baada ya kutoka pale sasa kwamba hivi aende shambani, akatoka akaikuta tena ipo nje. Akajaribu kuifukuza na mke wake kwamba iondoke. Ilitoka kwenye mazingira yale ndio ikaja kwenye mazingira yetu.
Huyo paka alikuwa na ukubwa gani?
Yule paka alikuwa wake tuseme sio mkubwa sana, kusema ni mnene sana, lakini yeye tuseme tu kwamba ni mnene wa kawaida kama zile zingine. Unaona?
Okay. Baada ya kumuua sasa ilikuwaje? Mlimzika?
Nilimzika kwa kutumia mikono yangu. Kwa baadaye akaja balozi kuja kuifukua, lakini pale kwanza kuichinja, niliichinja ila hakuna hata kupiga kelele yenyewe. Hamna. Ila baada ya kutoka kwenye kazi zangu kurudi, ilikuwa nimeshaizika. Akaja akaifukua balozi. Baada ya kuifukua balozi naye akasema kwamba mbona hii nani inaguna? Ile imeshakufa lakini ifanyaje? Inaguna kwenye shimo. Akasema kama kweli kama imekufa kwa nini tena igune?
Maana yake unamaanisha kwamba ilikuwa bado ina uhai, kama inaonyesha kama bado iko hai.
Kama hai. Na hii balozi alishuhudia na yeye tukio, maana alipelekewa taarifa na jirani. Baada ya kuja na yeye akashuhudia hilo tatizo kwamba hivi kweli limetokea hili tukio, ila bado mtoto hajamuona vizuri yeye balozi.
Kwa hiyo ulisema kwamba ulipomshuhudia mlipomfukua pale ambapo mlikuwa mmekata kuliona jeraha lake. Ulisema kwamba jeraha lako kuliona wakati unamfukua yule, mnamfukua tena mkamwangalia shingoni ulipokuwa umemkata, hukuona jeraha ulilomkata.
Balozi ndo alimfukua, maana nilimzika mimi.
Rose ndo alimfukua kwamba amwangalie na yeye kwamba huyu paka amekuja kuuma mtu ni paka gani, na yeye mpaka alishangaa hilo tukio kwamba yule paka kwa nini aje aume mtu, niende nikamwangalie kwamba yukoje, labda mkubwa au ni wa kawaida tu. Unaona, alikuja kumfukua, lakini baada ya kumfukua ndo akaguna. Baada ya kuguna hapo akamtoa akamwangalia, kumbe amechinjwa na jeraha kuchinja alikuwa nalo tu, unaona.
Unaitwa?
Naitwa Venus Mabula, mkazi wa Kilimahewa, shina namba 16.
Wewe ni miongoni mwa wale ambao mlijeruhiwa na huyo paka.
Ndio.
Ilikuwaje labda ulipojeruhiwa?
Yaani mimi niliamka asubuhi ile saa 12 toka kule kutoka nje, kaenda kama nachukua liukuni fulani. Ile kugeuka hatua mbili nikashtukia narukiwa na kitu kama paka vile sasa. Kujitahidi kupambana naye ndo nikamrusha, akawa amenikimbia, akawa amenikenekena mkononi huko. Na baadaye lakini mapaka nilimkariri. Baada ya muda wa saa 3 nikasikia tena ameng'ata mtoto, yeye mpaka akawa amemng'ang'ania sasa. Nikaenda kumshuhudia, kumbe ni paka ni yule yule aliyening'ata mimi.
Alikuwa mzito sana ulipokuwa umemtupa?
Alikuwa mzito, alikuwa mkubwa kama kile kitoto cha mbuzi vile.
Naitwa Bwana Katendele Usimabu Katendele, mwenyekiti wa kitongoji Kilimahewa na paka. Na baada ya kupata hizo taarifa nilizipata muda umeshaenda sana, baada ya kufuatia tukio kwenda kuona, na nilikuta tayari wameshamzika na yule paka.
Ni kweli.
Na maamuzi yaliyowatoa baada ya kumfukua yule paka akaonekana kama anaguna, walitoa maamuzi ya kwenda kumchoma. Walimpiga moto wakamchoma. Lakini upande wangu nielezea kwamba habari hizi jamani, msiwe na hofu sana, kwa sababu haya waga yapo, waga yanajitokeza. Lakini msifikiri kwamba ni uchawi au namna gani. Waga mapaka waga nani wana ingiwa na kimambo ya kichaa kama mbwa wanavyo nani wanavyoumwa wanapopata kichaa.
Pata kichani.
Nyinyi msiwe na imani sana za ushirikina. Haya ni mambo ya nani tu ya kawaida.
Sawa.
Waga yapo tu matukio mbalimbali, lakini sio paka tu, kwa sababu kama tukio la kwanza kwenye kitongoji changu, na watoeni wasiwasi sana. Paka waga wana kichaa, hata mbwa waga na kichaa, hata ng'ombe na wenyewe akipata kichaa waga anafukuza watu.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.